Shetani.
Sio cha shetani, sisi tunajua boli. Huyu ni refa bora na anajua. Sasa mijitu inacheza mpira vibaya, inaanza kuemaema, alafu eti waanze kusema nini? Sijui wao wamezoea uwanja wa kwa Mkapa kuroga, kuchimba chimba mamishimo mishimo. Wamepelekwa kwenye uwanja mtakatifu ambao wa Mungu, wanashindwa kucheza boli. Mpanzu kafanya nini? Pale anashindwa kuingia kwenye box. Hii ni timu ambayo kikosi chake ni zaidi ya bilioni 100. Wao kikosi chake bilioni 7, wapi na wapi? Wana mchezaji mmoja wanamlipa milioni 900.
Kwa hiyo wewe uzalendo umekushinda shetani.
Hakuna cha uzalendo. Mimi ni mzalendo, adui muombe njaa.
Ha?
Adui muombe njaa.
Shetani, shetani.
Nakwambia hivi, Mungu anakwambia hivi, muombe adui yako aishi maisha marefu, ili utapofanikiwa ajionee. Adui muombe njaa. Sio kama umeelewa hapo?
Ndio.
Kwa hiyo tunachokisema sisi wana Yanga, tumefurahi, tumeenjoy na tunamuomba Mungu na tuzidi kumuomba Mungu.
Watu wanasemaje? Upeleke timu basi. Watu wanasema pelekeni timu basi. Watu wanasema pelekeni timu tarehe 8.
Nisikilize. Mimi sio kusema kupeleka timu uwanjani labda namuogopa Simba. Mimi nafuata kanuni. Tarehe 8 nilileta timu akashindwa kuleta. Wametuharibia maisha kwanza ya kimipira. Wametufikisha hasara. Sio kama umeelewa. Kwa hiyo tarehe 8 mimi sichezi mechi. Labda kama wao watamfunga Singida ndio nitakuja kucheza fair kwenye mechi ya Mtwara.
Ha?
Hapo sawa, lakini mechi tushamalizana nayo.
Sasa nakula nyama mtakimbia kwenye huko kwenye FA.
Nimkimbie nini mimi na wachezaji wakubwa?
Sasa nyinyi mnamuogopa Mpanzu nyinyi.
Mpanzu ana nini mfupi? Ndugu mwandishi wa habari, acha kuwapa moyo. Najua huyu Emediali ni sasa na mfanyakazi wa ndani, kaajiriwa ili kitoto kikilia aanze kukibembeleza, kipe puto, mama atarudi. Emediali anawabembeleza. Kabla mpira hujachezwa kule Zanzibar, Emediali alikuwa anasemaje? Oh, watoingilia mechi zetu tuwachinje. Wakaanza kuchukua kombe la Toyo. Kilichofuata ni nini? Kamdomo Emediali, kamdomo. Kanako kusema Mpanzu mzuri, usiwadanganye watu, kamdomo Emediali, kamdomo, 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 kamemponza.
Akina Kisugu nawaambiaje?
Kisugu yeye anaipenda timu, lakini timu inampa matokeo mabaya. Kisugu ni mshabiki anayependa timu yake na alikuwa na imani anafunga kwa ajili ya maneno ya Emediali yanayodanganya na Mpanzu. Kuna nini tena? Sisi wana Yanga tuna furaha. Tuna furaha, ni furaha tulionayo wana Yanga. Yaani hata ukipewa sijui nini kila kitu, hata nipewe gari Bugatti sasa hivi. Na furaha sana Simba kushindwa kuchukua hili kombe.
Stephane Aziz Ki kaondoka bwana.
Aziz Ki hata akiondoka, Yanga ni kubwa kuliko Aziz Ki. Hata akiondoka Mzize, ila Aziz Ki kafanya makubwa, tunamshukuru sana. Katuheshimisha. Na lakini sisi tumemheshimisha kumpa misamo yetu. Kwa hiyo acha aondoke, lakini vifaa vinavyokuja hivi, mnajua Yanga imebebwa na nani? Imebebwa na Elis Kiumba aliyotoka kwa Mungu. Yule ndo anaotuwakilisha, yeye ndo kawaleta na kashatuambia naleta namba 10 ambayo haipo Afrika.
Ha? Shetani wewe.
Yaani Elis nakwambia mimi ndo naojua.
Hiyo mpya hiyo shetani unatupa.
Elis sasa hivi yuko kule, yuko kule anaangalia angalia, anatuletea namba 10 ambayo haipo Afrika. Itakuja kukamata namba ya Aziz Ki. Ile sasa atakuja kupiga mashuti ambayo haijawahi kutokea.
Mimi nataka uongee chochote kwa mashabiki wa Simba.
Watani wenzangu, hongereni, najua sasa hivi mmekufa mioyo, lakini nawasifieni tena kufika fainali. Sasa hivi tuko sawa. Lakini mimi nimetoka kwa kanuni, mimi nimefungwa. Kwa hiyo mimi bado ni bingwa kwa kafu. Hata kama mnanizidi point kwa kafu, lakini mimi nimetolewa kwa kanuni. Kwa kifupi sasa hivi Msimba msajili. Huyu Mpanzu asiwadanganye, msidanganyikane na chenga za Mpanzu. Mpanzu anaweza akapiga chenga mbili, lakini akifika kwenye mpira anapoteza, ubongo unachoka. Kibu Denis kashani nepa anakimbia anadondoka. Huyu Kamara mwenyewe sasa hivi ana hasira. Kwa hiyo Simba nzima yote hamna kitu.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru pia.